Unaitwa nani?
Sasa
Mwenyeji wa wapi? Umetokea wapi? Na mpaka leo yalipokuwa amekufika haya.
Sasa asante sana ndugu. Mimi kwa jina naitwa Ali Saidi Mwindadi, wengi hupenda kuniita Ali Kachala au mtoto mdogo jina kubwa.
Mtoto mdogo jina kubwa.
Jina kubwa, ina maana hii Kachala hii, kuna anko mmoja ambao ni marehemu alikuwa anaitwa Isa Kiboko, alikuwa anafanya biashara kwenda mjini huko kuuza mahindi. Yeye mwenyewe kila akija anapenda kuniita vipi Kachala yangu, na matukio nayoyafanya kwa polini yani kipindi hicho, yani enzi hizo, wakati nafanya mambo yangu polini, maana naonekana ni mtoto mdogo, lakini nafanya mambo makubwa na huwa wanyama wakubwa. Ina maana story ndefu kidogo, lakini ipo siku bwana Mungu akiamua liwe mwisho, inafika mwisho, inafika mwisho tu. Mimi bwana, kiuhalisia ndugu yangu, mimi ni kijana ambao nimezaliwa katika, sasa hivi niko Msomera, lakini mwanzo ni maana nimekulia kijijini kwetu kwa Madule. Ina maana jinsi nilivyozaliwa nilikuwa mtoto tu, sio baya, sina baya, sijawahi kuwa mtoto labda wa mitaani tofauti. Ina maana ila kilichotokea mpaka nikaja kuwa muindaji mimi, ni maana sikutegemea mipango ya Mungu, kwa sababu babu yangu mimi alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ina maana babu yangu alikuwa na mkoba wake, ina maana kwa ajili ya shughuli za kuendeleza maisha ya familia yake. Ina maana babu akaja kukutwa na umauti, babu alivyofariki, ina maana sasa katika kimila wanakaa kwamba ule mkoba uchukuliwe yani na mtoto wake au mjukuu wake. Kwa hiyo ni lazima watu wakutane kifamilia. Ina maana afu kuna mtani ambao alioteuliwa kwenye kusimamia ile shughuli. Ina maana kuna madawa wenyewe wanapika wanayajua wao. Ina maana afu mnaonyeshwa yale madawa mnakunywa kila aliyofika pale kwenye ule mtihani mliokutana pale kwenye ile shughuli. Ina maana sasa afu baadaye sasa mwisho anachinjwa yule kuku, alikuwa ni jogoo mwenye rangi nyekundu.
Nielezee namna ambavyo jinsi gani mtu anakabidhiwa huo mkoba ama anakabidhiwa huo mfuko sasa wa uganga.
Ina maana ule kwa mfano ni siku maalum inawekwa kama ni Jumatano, mnaambiwa bana Jumatano familia ikutane pale. Ina maana ule mkoba wa marehemu mzee tunataka tuutungue, ndivyo wanavyoongea hivyo. Kutungua yani maana yake tuutoe hapo ulipo tumpe mtu mwingine. Kwa hiyo familia ikutane, au atakayeshikwa na hilo zari anapata huo mkoba, ila tu ni familia. Ina maana mjukuu na watoto.
Watoto wa mzee.
Watoto wa mzee na wajukuu wa mzee. Wajukuu sasa hawachagui kwa baba au kwa mama. Iwe wewe unamuita ni babu mzaa mama unafaa, ni babu mzaa baba unafaa.
Uwe unapenda kuchukua mikoba ama haupendi.
Ina maana ule ni kifamilia, haupendi haupendi lazima ufike pale, maana ni familia. Ina maana kama tuseme ni dawa, ni dawa ya kifamilia. Kwa hiyo ina maana hata kama uko uwe mjini vipi, unatakiwa familia iwe pale, ufike pale.
Aidha huo
Yani shida tu ni utunguliwe mfuko wa marehemu. Mama marehemu hivyo mmeshamaliza kilio tayari.
Labda siku ambayo anakabidhiwa huo mkoba. Huo mkoba sasa, huyo mtu ambaye umemfunga, mtu ambaye unamtaka hayupo hapo, manake jambo halitaendelea.
Ina maana kiuhalisia, ina maana iliambiwa kwamba familia hivi, kwa mfano kwenye msiba si lazima familia ikutane. Ina maana basi familia ikutane hapo. Ina maana hao waliokutana kwenye familia, ina maana tuseme hata kama ikitokea dharura kuna mmoja hapo hajafika, kama ni mjukuu, lakini imeambiwa familia ifanye nini? Ikutane. Kwa hiyo hiyo dawa inatengenezwa, mnanyweshwa hiyo dawa, mnakunywa, alafu pale ina maana alafu sasa mwisho sasa ni yule kuku ndiye atakuja kuamua nani ambaye anaachiwa huo mkoba.
Mkaitwa pale.
Tukaitwa pale, ina maana kuna madawa yalichimbwa pale na ule mtani tulikuwa tuko kwenye mkwaju, yani mti wa tambiko ni mkwaju. Ina maana alafu pale ule mkwaju pale kwenye shina pale kuna miti vigongo kama viwili hivi, ina maana vinachimbwa pale karibu na ule mti, alafu kuna chungu kipya, kile chungu kipya kinawekwa pale jikoni, alafu kuna yale madawa yaliyochimbwa yanawekwa pale, alafu inapikwa ile dawa, ikishachemka ina maana ile dawa inachotwa ambayo inachotwa na chombo rasmi kilichoandaliwa. Hicho chombo ambacho kilichoandaliwa cha kuchotea ile dawa, jua ni chombo gani? Kuna mdudu fulani huyu ambaye anakaa kwenye nyumba yake anatembea nayo, acha kobe yule mwingine yule. Sio jongoo, Konokono, konokono ambapo si kwenye lugha yetu tumuita kove.
Konokono.
Kove konokono yule. Si yule wa zamani ambaye alishahama ile nyumba. Sasa yule konokono ndio ambao ile ndio kikombe ya kuchotea nini?
La konokono ndo mnanywea hiyo.
Hiyo ndio tunanywea hiyo dawa hiyo. Alafu hiyo dawa sasa, yule mtani ndio ambaye anachota, alafu anaanza ananywesha, sio unachukua ananywesha, unanyweshwa kupitia nyumba ya konokono.
Anakuja anaonyesha nyumba la
Mnanywe mambo ya mila hayo kwenye mkwaju, lakini mnanyweshwa pale, mnanyweshwa pale mpaka mnamalizika.
mambo ya mila,
Unaona kwanza, alafu kipengele anaanza mtoto wa mwisho anakuja kumalizia mtoto, yaani mtoto wa mwisho kuzaliwa ndio anaanza kunyweshwa, alafu yule mtoto wa mwanzo kuzaliwa ndio wa mwisho kunyweshwa.
mambo yanaenda kinyume, nyuma mbele
Kimi, yani sasa kumbe umeshanisoma. Alafu kwenye wajukuu tena, ina maana kila mtoto wake aliyozaa marehemu, wajukuu wake tena anaanza vile vile, yule tena wa mwisho kuzaliwa ndio anaanza kunyweshwa, aje kumaliziwa tena wa mwanzo kuzaliwa mpaka mwisho, mpaka vile mlivyotangulizana kwenye kuzaliwa hivyo hivyo mpaka vinaenda mwisho.
Maanake taratibu ndo
Ndio utaratibu ndio huko hivyo. Baadaye mmeshakunywa sasa ile dawa sasa ndio sasa inafanya nini? Ndio sasa inachinjwa sasa yule kuku sasa, yule jogoo sasa. Jogoo naye anatakiwa jogoo ambaye aliyopita kama miaka 3. Yaani kwa jogoo mkubwa, yani kwa kabila letu sisi mkubwa apite ikiwezekana, maana jogoo anadumu hata miaka 6.
mkubwa kwa miaka 3 kubwa.
Anakata miaka 6 jogoo wa kienyeji kwetu anakata miaka 6. Ina maana akifikisha miaka 3 kwenda 4 ndio anatakiwa. Yaani kwa lugha yetu tunasema au kwa kimila chetu tunasema seruhaga.
Seruhaga,
Seruhaga ina maana ana kwato la nyuma ili
seruhaga maana yake ni jogoo mzee
jogoo mzee, yani ana kwato la nyuma hapa ambao limekuja afu likajikunja hivi, ndio anasema seruhaga.
kutoka kucha,
Na ina maana hilo sasa ndio afanya nini? Hilo sasa ndio ambao linachinjwa tu moja tap, alafu linaachiwa sasa libimbiligito. Sasa hilo kwa vyovyote vile litaenda kumwangukia mtu huyu, na huyo litakayemwangukia ndio huyo huyo ndio atakuwa amechaguliwa.
ndio atakuwa
Sasa lilivyoanguka lile likaja kuniangukia mimi.
wewe hapo jala,
Mimi hapa Ali. Mimi ndio kuja kuniangukia. Kwanza lilivyoniangukia tu pale tayari kama mama yangu kaanza kulia. Akalia sana. Akaambia unalia nini? Akasema sasa mtoto wangu mdogo kama majukumu atayaweza. Akasema huu ni mkoba wa mzee, kama hiyo ndio bahati yake basi ndio hiyo bahati yake. Kama mwenyewe amechaguliwa hivyo basi ngoja iwe hivyo. Kweli ile jogoo pale likawa limekata pumzi kabisa. Yule mtani akalichukua, maana akanichanja mimi chale kidogo hapa mguuni na upande huu. Ina maana akaniambia sasa, ina maana kiuhalisia tunatungua huu mkoba, lakini huu mkoba kuanzia sasa hivi mwenye huu mkoba ni mjukuu wake huyu hapa Ali, hapo ndio mimi hapa ndio ameniungukia, na mimi sina hili.
wewe ndio umeniangukia mizimu, mikoba
Yaani wewe sasa ndio habari zote, na huo mkoba ndani yake kuna vitabu, kuna matunguli, utasoma hivyo vitabu mzee alikuwa ameandika, wewe mwenyewe sasa utajua kwamba ni dawa gani na dawa gani. Kama kuna wakulizia maswali wakusaidie, mafundi wa kienyeji mtashirikiana, ni wewe mwenyewe, ila huo mkoba ni wa kwako kuanzia leo hii. Unanielewa ndugu yangu bana? Ina maana mimi sina hilo ninalolijua, ila sasa sina jinsi. Mtani akaniambia chukua mkoba kwanza leo ni wa kwako. Kama kuna mganga wa kienyeji utamfuatilia, atakupa moja mbili, utasoma vitabu vya mzee. Kama kuna bibi yako ambaye aliyoachwa na marehemu atakuelekeza mambo mengine. Kama kuna baba mjomba wako atakuelekeza.